About Bongo TV.
Karibu kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unafuatilia kupitia About Bongo TV. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kunifuatilia kupitia hapa hapa About Bongo TV. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani ambao unaisikia, naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani kama ambavyo nimekuambia. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, bonyeza alama imeandikwa subscribe nyekundu hapo chini, alafu pia bonyeza alama ya kengele mbele yake ili mradi ya taarifa zetu zifike kwako kwa wakati sahihi. Pale ambapo sisi tuta upload basi kwako zitafika chap kwa haraka. Kuna moja kati ya taarifa ambayo ina siku kama ya moja hivi imesambaa sana katika mitandao ya kijamii baada ya mtoto wa Ruge kufanyiwa interview katika kipindi cha Unlock, kipindi kipya pale Wasafi TV. Sasa moja kati ya vitu ambavyo alifunguka ni kuongea kuhusiana na kwamba yeye sasa hivi hana kazi. Mtoto aliyekuwa mrasimu na mkurugenzi wa mikakati na maendeleo katika kampuni ya Clouds Media, Ruge Mutahaba, kwa jina lake mtoto anafahamika kama Mwachi Mutahaba, alijitokeza na kusema kwamba anapitia maisha magumu sana. Mwachi licha ya baba yake kuwa na jina kubwa kwenye tasnia ya habari hapa Tanzania, yeye anasema anapitia maisha magumu. Mwachi ambaye huonekana kwa nadra sana katika mitandao ya kijamii, lakini safari hii alionekana katika runinga za Wasafi ambapo alishiriki mahojiano ya kipekee na kufunguka ukweli mzima wa maisha yake tangu baba yake alipofariki mwaka 2019. Itakumbukwa vizuri kwamba jina la Ruge Mutahaba katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava ni jina kubwa sana, kwani inasemekana kwamba asilimia kubwa ya wasanii ambao wanatamba mpaka sasa hivi nchini hapa, yeye aliwashika mkono na kuwasaidia. Kipindi cha uhai wake, Ruge alichakarika mpaka kukukuza kipaji cha Nandy, mmoja wa wasanii wa kike waliofanya vizuri mno katika sanaa ya muziki wa kizazi kipya. Sasa moja kati ya kitu ambacho alichokisema mtoto wa Ruge ni kwamba anataka kazi kwa Nandy kwa sababu alishawahi kuwa DJ wake. Miaka mitano mbele baada ya kifo chake, mtoto wake mkubwa ni Mwachi alijitokeza akidai kwamba anapitia maisha magumu sana na kutoa wito kwa Nandy kurudisha jicho nyuma kwa kulipa fadhila za marehemu Ruge kwa familia yake. Mwachi alifunguka kwamba kipindi cha nyuma alikuwa DJ wa Nandy, lakini baada ya kuzongwa na mambo mengi ikiwemo kusimamia urithi wa baba yake, ilibidi aachane na mambo ya kuwa DJ na kuwapa nafasi watu wengine, lakini safari hii anarudi akimtaka Nandy kumpa kazi yoyote. Ile nafasi ya DJ wa Nandy watu wengi walikuwa wanaing'ang'ania, na wakati huo mimi mwenyewe nilikuwa na urithi wa baba yangu kufuatilia. Nikasema hii nafasi sina haja ya kuwanyima watu, nikampatia DJ mdogo huko Bukoba. Sasa sijui hapa ilikuwaje, lakini kama Nandy ako sawa na mimi kurudi sasa hivi, mimi ndio nipo radhi, maana vitu vimenitoka. Mwachi alisema ikiwezekana na kama anaangalia ninaomba kazi kwake. Mwachi aliongea hivyo. Mwachi alisema kwamba watu wengi huwa wanaamini akiwa katika maisha ya kawaida na kuanza watu wengi wanamuona akiwa katika maisha ya kawaida na kuanza kumkejeli, wakidhania kuwa mtoto wa mtu mkubwa kama Mutahaba hafai kuwa katika maisha hayo. Hayo ndio ambaye aliyasema Mwachi katika kipindi cha Unlock pale cha Wasafi TV, ambapo alifunguka mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo alifunguka ni kutaka kuomba kazi kwa Nandy. Anasema kwamba alishawahi kuwa DJ wake kipindi hicho ambacho cha nyuma, na watu wengi walikuwa wanataka hiyo nafasi kwa kuing'ang'ania na kumwomba Nandy kwamba wawe DJ wake. Sasa yeye baada ya kuona ya kwamba baba yake Ruge Mutahaba amefariki, alienda kupambania urithi wa baba yake, na baada ya hapo akaacha kazi ya DJ kwa Nandy. Sasa hivi sasa anasemekana kwamba watu wanamsema sana kwamba maisha magumu, hafai kuwa vile ambavyo yupo, na anataka yeye arudi kwa Nandy na kuendelea na kazi kama kawaida. Anaomba kwamba Nandy amsikilize ili arudi tena kazini. Nandy, taarifa hiyo itakuwa imekufikia kwa sababu imeshapita siku moja sasa. Fanya mpango bwana, mwache arudi kazini ili kila kitu kiwe sawa. Mwenyewe anasema kwamba alipe fadhila kwa aliyewahi kwa kile ambacho alisaidiwa na Ruge Mutahaba. Wewe una mchango gani kwenye hili? Maoni yako ni yapi? Sio kitu kibaya alichokifanya Mwachi kuomba msaada kama ambavyo amesema. Ameshindwa, inawezekana kuna vitu vingi sana vimembana. Lakini pia waliokuwepo nyuma ya Mwachi ni kina nani? Watu gani ambao wanamsaidia Mwachi ukiachana na yeye kuomba msaada kwa Nandy? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Niandikia kwenye comment uniambie ushauri wako ni upi, lakini pia unamshauri nini Nandy? Ukiachana na Mwachi, Nandy unamshauri nini? Amrudishe Mwachi kazini, lakini pia wewe unaushauri nini uongozi wa Clouds Media kwa ujumla, kwa sababu Ruge Mutahaba alishawahi kupita pale kama mkurugenzi. Mimi naitwa Dylan, subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi. Hapo chini pia kuna sehemu imeandikwa, kuna sehemu ya kengele, ibonyeze na hiyo ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.